Nukuu kutokea kwa Kigogo katika mtandao wake wa Instagram, yani anauliza utajisikiaje ama utaonaje na hali yako kabisa kuweza kumwona Halima Mdee anatua kwa shangwe nzito na nderemo na vifijo ndani ya chama cha CCM, na umekuwa ni utabiri ambao sio Kigogo tu bali watu wengi sana na wananchi pia kwa ujumla wanaliona hilo kwa macho ya mbali sana, muda wote, saa yoyote, sekunde yoyote, millisecond yoyote unaweza ukasikia ama unaweza ukaona kwa macho yako mawili kama utakuwa karibu na utashuhudia live kabisa Halima Mdee ndani ya uzi wa kijani ndani ya chama cha CCM. Tuko katika maandalizi makubwa kabisa ya kuhakikisha kabisa kwamba unapatikana mwongozo mzuri kabisa wa uchaguzi kwa mwaka 2025. Hivyo pia kwa hili jambo na kwa hili sakata ambalo lipo katika mitandao ya kijamii, lakini kumekuwa na mawazo mengi sana, mawazo chanya kuhusiana na Halima Mdee kwenda katika chama cha CCM. Sio dhambi, sio kosa, sio vibaya, lakini sio kwamba eti haiswi wala hairuhusiwi kwa Halima Mdee kutoka kwenye chama cha Chadema ambacho ameweza kukitumikia kwa muda mrefu na kwenda katika chama cha CCM. Hilo sio kwamba labda pengine linaweza likatengeneza chuki kwa baadhi ya wananchi, lakini siku zote unaangalia pale ambapo nafsi yako inakupeleka, lakini pia na malengo yako. Hivyo mimi na wewe hatujui katika nafsi ya Halima Mdee ama malengo yake, unafikiri ni malengo gani aliyonayo katika maisha yake, ama ni nafasi gani ambayo anatamani kesho na kesho kutwa kuja kuifikia? Manake usitaki kuniambia kwamba Halima Mdee hatamani kesho na kesho kutwa kuja kuwa waziri mkubwa ama kuja kuwa hata rais wa nchi. Manake kama anahitaji hayo yote, manake je, unafikiri ni tiketi gani ya chama gani ambacho kinaweza kikamfanya aweze kufikia malengo yake? Hapo na kuachia hilo swali, tukutane kwenye comment.